Alléluia.
Sema nami Baba.
Oh, sema.
Sema
Oh, sema.
Sema nitasikia. Sema nami Baba.
Sema.
Sema na roho yangu.
Hallelujah.
Sema nami Baba. Nitasikia.
Sema.
Sema nami Baba.
Sema.
Sema na roho yangu.
Sema.
Sema nami Baba. Oh, nitasikia. Unastahili Baba.
Sema. Sema.
Hakuna mwingine kama na wewe Baba.
Sema. Oh.
Sema na wana wako Yesu. Hakuna aliye kama
Karibu Mama Sifa kumshukuru Mungu na kuacha kipindi vinavyobaki katika mikono ya Bwana.
Baba, asante, tunakushukuru Baba, tunakutukuza kwa wakati huu. Asante kwa muda huu Mungu, tunasema asante. Ubarikiwe mwana wewe Mungu pamoja nasi. Asante kwa mkono wako pamoja nasi Mungu, tunasema asante. Tuko mbele zako kwa muda huu, muda huu unaobaki nyuma tunaweka mbele zako Bwana. Shuka na utende kazi, acha neema yako ionekane Mungu, acha utulivu wako uwe pamoja nasi, acha neno lako lishuke kama ilivyo mapenzi yako. Baba, tunalika Roho wako ashuke, tunalika nguvu zako zionekane katikati yetu. Bwana, tumika pamoja nasi kwa muda huu, maana neno lako linasema mkiwa wawili ama mmoja, wewe ni pamoja na sisi. Bwana ushuke, Bwana utende kazi, Bwana uonekane, damu yako itawale, miujiza yako itembee pamoja nasi. Jioni ya leo hii jioni tofauti na jioni ya baraka kwetu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Tumchapie Yesu makofi kwa utukufu wa jina la Bwana. Yowe na vigelegele kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Pale kwenye kuko waamini ambao wameokoka, lazima ijulikane kwamba kuna watu wamewekwa huru. Haleluya. Je, tunaweza kumchapia Yesu makofi tena? Tumchapie Yesu makofi na vigelegele kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yowe na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Unajua ukuta wa Yeriko ulianguka juu ya sifa na maabudu. Wakati walipozunguka mara saba, Joshua aliwaambia wapaze sauti, wapige yowe, baragumu, parapanda. Wakati wa watu walisikia, wakaona hapa kuna hatari. Bwana asifiwe. Na kelele zetu zinamaanisha kama tumeshinda vita. Bwana asifiwe. Basi ni muda mzuri, ninawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tuchape makofi, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutapata nafasi. Karibu Mama Betty, karibu Mama Sifa, karibu Mama Janet. Basi mkaribie na Mungu wetu apate kuwabariki sana. Ya, hii ni jioni nzuri ambayo ni jioni yetu pamoja na Mungu. Bwana sifiwe. Ne, tungali tunaenda kumwimbia, tunaenda kumchezea, kumwabudu na kumtukuza. Amen. Unajua katika sifa kuna ufungulivu, katika maabudu kuna ufungulivu. Nani amefurahia atmosfera ya leo? Mimi naifurahia. Bwana sifiwe. Kuna kazi ambayo Mungu anatenda kati yetu, maana mambo ya Mungu ni ya roho. Bwana sifiwe. Hakuna mtu atatoka hapa jinsi alivyokuja. No one. Hakuna mtu atakapotoka hapa jinsi alivyokuja. Nakaribisha ushuhuda. Kama kuna mtu ana shukurani, ushuhuda, anataka kumshuhudia Mungu mbele, tupite kwa vipindi vingine. Karibu, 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 karibu. Shuhuda, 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 shukurani. Tumchapie Bwana Yesu makofi. Asante.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Haleluya. Nashukuru mkono wa Mungu na uchungaji wa Bwana siku zote kwa maisha yetu.
Amen.
Semaine passée ilikuwa jeudi. Nilikuwa natoka kunyumba, niko naenda Harrisburg. Nilifanya accident njia. Yaani gari ilitokea, nilikuwa kukote droite, gari katokea huku kukote gauche, ikakika gonga hivi bambazi. Unaona hivi bambazi sawa na tunajenga mabarabara. Ilikika gonga mara mbili, kagonga kagonga, alafu kakika kwingi kapita mbele yangu. Yaani ningelipima tu kuendelea, ingelikuwa imeniponda kwa mbavu hapa.
Oh.
Alafu kustope kulikuwa na gari kubwa lori kuna kuya nyuma. Nayo mie kustope nayo ikapita tu hapa hivi, akanikwepa hivi. Yaani Magari zingekuwa za mingi, watu wangekufa vibaya sana.
Oh my God.
Lakini niliona mkono wa Mungu nikapona. Na yule fille mwenye alifanya accident yeye mwenyewe aligonga akapika pita hivi akamkia mshini.
Oh.
Mimi nikasema non, c'est pas possible. Huyu angali vivant, yani nikatoka mgari yangu sasa nisikia ananigonga nikashtuka nikasema Mungu ananigonga.
Amen.
Kushuka mgari ukiangalia ninaona sijagongwa sana. Mungu aliniokoa.
Amen.
Sababu ile gari kubwa ingelikuya njo ingenisaga. Ingesaga gari yangu, lakini mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu.
Amen, amen. Basi Mungu akubariki. Mungu analinda wasafiri kwenda na kurudi, haiko kabisa kama kawaida. Niliona ile picha mama alinitumia ya ile gari, na unaenda kuangalia jinsi ilianguka, unasema ni Mungu kabisa. Mungu yupo, niko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Karibu, kuna mtu mwingine? Karibu mama, karibu mama, mama. Tunashukuru kukupokea katika kanisa siku ya leo. Karibu mama.
Ya kwanza mimi nafurahi sana. Mimi nampatia Mungu shukurani kwa kutufikisha hii wakati kuanzia asubuhi. Najua tulipita maaktivite mingi mingi, lakini alitulinda akatufikisha mpaka saa hii.
Amen.
Na ya pili namshukuru tena Mungu, semaine passée alikuwa usafiri kuwayo. Tulifanya safari ya kwenda 8 heures de temps na kurudia vile 8 heures de temps. Ilikuwa safari mrefu sana.
Ndio.
Ilikuwa kisi Biblia inasema na Psalm 121 verset.